Uelewa juu ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa malaria kwa wakazi wa manispaa ya Lindi umeendelea kuongezeka kutokana na elimu inayotolewa na wahudumu wa afya. Wakitoa ushuhuda, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la manispaa ya Lindi na soko la samaki wamesema kuwa matumizi ya vyandarua vyenye dawa na usafi wa mazingira ni miongoni mwa njia wanazozifahamu. Kutumia chandarua wakati wa kulala chenye dawa ya mbu kila siku na kuhakikisha havina matobo. Tuwasikilize baadhi ya wafanyabiashara hao.
Yangu ni Abdalla Hamisi Kijogoo, niko hapa Lindi kwa ajili ya biashara ya dagaa. Kinga kwake ni kuwa na neti nyumbani kwangu tu basi, mimi na familia yangu.
Naitwa Hamisi Salumu Jumbe nikiwa hapa soko kuu mjini Lindi. Malaria kama malaria ni ninavyojikinga mimi. Jioni ikishafika kwanza ile saa 12 watoto wanaenda kuoga, wakishaoga wanakula chakula, wakishaanza kula chakula wakimaliza wanaenda kwanza kutandika kitanda na kujifunika swala ya shuka, na vile vile wanakunjua neti tayari kwa kujikinga na malaria, aidha mbu zao malaria.
Naitwa Saidi Mohamed aka Uchebe. Akilindi inajulikana kama Mr. Uchebe. Malaria ni ugonjwa hatari sana. Malaria kama malaria ina maana inavyokuwa inakushika kwa athari zake kwa mtoto, kwa mkubwa, ina maana ni hatari sana. Mimi kama malaria nimejitahidi kujikinga na neti, chandarua chenye dawa, au sio bwana? Hivyo yani, na sehemu nzuri ya kulala hivyo, kwa sababu unavyojua mimi malaria, ukiwa unalala sehemu za hatari hatari, kwa mfano kama maji machafu, kwenye mito mito, au sio bwana? Changamoto ya malaria lazima ikukumbe.
Naitwa Farida Fundi kutoka Soko Kuu Lindi. Mimi najikinga kwa kusafisha maeneo na napoishi kama kulima, fyeka na kusafisha na kusafisha mitaro ambayo inakimbia maji machafu na kulala kwenye chandarua chenye dawa.
Kwa majina naitwa Jitihadi Abdalla, ni mfanya biashara soko kuu Lindi. Yaani jinsi ya kujikinga na malaria kwa jinsi mimi ninavyowadhibiti wanangu. Yaani kwanza kuzingatia vigezo na masharti, kuepukana na mazingira hatarishi ambayo yanahusikana kuanzia nyumbani hata sehemu zangu za kazi. Pia
Vipi ulikuwa unajikinga vipi na malaria?
kipindi mjamzito, kutokana na nilivyofikia hospitali tunavyoenda sisi tunapewa maelekezo. Lazima na wewe unafuatisha maelekezo unayopewa hospitali.
Unajua SP?
SP naijua na naitumia kipindi nikiwa mjamzito, lakini huwaga ninogei kutokana na mazingira ya kwa inanina sana rohoni hapo. Ila naikubali, lazima nitaifuatilia kutokana ni matumizi ambayo ya kuweza mimi kujikinga.
Somoe Saidi, Mrs. Binuri. Najikinga kwa kulala kwenye chandarua.
Kasimu Ali Salmu kutoka maeneo ya Pwani, Lindi mjini. Kwa mimi ninavyojikinga na malaria nyumbani ni cha kwanza kufanya usafi katika mazingira ambayo nayoishi, haswa ikiwepo nyasi, kulima.
Suleiman Ismaili Abdara, sawa, aka kutoka Kilwa Pande, ndo mimi hapa. Umeelewa bwana? Lazima uzingatie maelezo ambayo wanaotuambia serikali yetu. Umeelewa? Lazima uzingatie maneno ambayo wanatuambia serikali yetu. Umeelewa? Ukishazingatia basi naamini kila kitu kinaenda sawa. Kwanza kutumia neti iliyokamilika ikiwemo katika ilikuwepo kwenye dawa kama inavyotuambia serikali.
Na wewe kwa upande wako unatumia vitu wanavyosema serikali?
Yes, to me marhaba, natumia sahihi kabisa kama inavyoniambia serikali, na neti ilikuwa vizuri zaidi mimi pamoja na familia yangu. Umeelewa? Nazingatia kila kitu ambacho unachoniambia serikali ndani ya uwezo wangu. Nazingatia, na neti ilikuwa safi kabisa, ilikuwa fresh kabisa bila tabu, haijatoboka sehemu yoyote, ina dawa fresh kabisa, na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ninapoongea hapa hamna hata siku moja ambaye niliumwa malaria.
Kwa jina naitwa Selina Ngonyani, nipo maeneo ya Pwani, mfanyabiashara wa Pwani hapo malishe. Malaria naifahamu sana, na ikiwa ya miaka mingi naifahamu sana tu, malaria inaua.
Na katika familia yako ishatokea mtu yeyote kuugua?
Hivyo. Kuugua mara nyingi tu, sana sana siku za nyuma, yani miaka ya nyuma.
Ndo tumeugua sana malaria, lakini kizuri zaidi baada ya elimu kututosha, yani kwa elimu kubwa kwa upande wetu sasa hivi malaria haipo sana yani.
Na ikitokea mgonjwa katika familia yenu, kitu cha mwanzo mnafanyaje?
Kumpeleka hospitali. Anafika hospitali anapata huduma za kwanza kule hospitali, anapimwa. Baada ya vipimo akijulikana kama ana malaria, anapata tiba za ugonjwa wa malaria.
Ni kuhakikisha naweka neti muda wa kulala, hata kama ni mchana mtoto amelala lazima nimwekee neti.
Uliokuwa unatumia kipindi wamekugaia hospitali ukiwa mjamzito haijakupa athari zozote?
Haijanipa athari yoyote. Pia kuna rafiki yangu naye saizi ni mjamzito, alikuwa akipewa anazitupa, nikamuelimisha kwamba hizo dawa ni nzuri kwa sababu zinakukinga wewe na mtoto. Saizi anameza na anaendelea vizuri.
Leo mapema tumezungumza na mratibu wa malaria mkoa wa Lindi Dr. Alex, na hapa ametuambia njia sahihi za kujikinga na uhalisia juu ya dawa za kinga tiba kwa wajawazito.
Njia za kujikinga na malaria zipo. Kwanza lazima mtu afahamu kwamba kwanza malaria inasababishwa na nini. Unapotaka kujikinga na kitu lazima ujue kisababishi ni nini. Yeah. Na kama unataka kuelewa zaidi lazima ujue huo ugonjwa ni kitu gani na unasababishwa na nini. Ugonjwa wa malaria huwa unasababishwa na vimelea vya mbu aina ya Plasmodium ambavyo vimebebwa na mbu jike aina ya Anopheles. Na tabia ya huyu mbu mara nyingi huwa anamng'ata binadamu kwa ajili ya kutafuta damu ya kurutubisha mayai yake. Kwa hiyo kinachofanyika pale anapokufyonza damu ndio anaacha vile vimelea vya malaria. Sasa kama nilivyosema, mbu ni mdudu ambaye huwa ana hatua mbalimbali anapozaliwa, na mara nyingi huwa ana maisha yake yako kwenye huwa wanataga mayai kwenye maji yaliyotuama. Kwa hiyo mbu tutamzuia vipi? Ndio hiyo njia za sasa za kujikinga na malaria ili asimuume mtu. Njia kubwa tunayotumia ni matumizi ya vyandarua. Na vyandarua tunasema vyenye viuatilifu au dawa. Sawa. Ile dawa iliyo kwenye chandarua inakaa kwa muda wa miaka 3 mpaka miaka 4. Njia nyingine ni usafi wa mazingira. Ukiangalia karibia 94% ya makazi yetu ya Lindi, watu tunaishi kwenye mazingira ambayo kuna mazalia ya mbu. Kwa hiyo tunashauri watu wafanye usafi wa mazingira ya mbu. Tabia ya mbu, anaweza akazaliwa hapa akasafiri karibia hata mitaa 300 au hata 400 kwenda kutafuta damu. Kwa hiyo tunashauri watu wafanye usafi wa mazingira. Alafu kingine, njia nyingine ni ya upuliziaji wa viuadudu kwenye mazalia ya mbu. Tunakumbuka kuna wakati ule wa utawala wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli alizindua kiwanda cha viuadudu ambacho kiko mkoa wa Pwani pale Kibaha, na kushauri halmashauri zikachukuliwa, zimeisha. Sasa ni kazi ya halmashauri kuagiza vile viwanda kuanza kuzitumia. Kwa wito wangu nawatoa kwa maafisa afya wa miji, wa kwenye kata, kuyatambua yale mazalia ya mbu na kuanza kupulizia, sababu hili inazuia mbu asipevuke kutoka kwenye level ya kiluilui au lava kwenda kwenye mbu mpevu. Njia nyingine tunayotumia ni ya kutumia dawa ya ukoko ambayo inapuliziwa kwenye kuta. Mara nyingi hii inatumika ingawa ni ya gharama sana, huwa tunatumika kwenye baadhi ya maeneo ya hapa nchini ambayo kuna mazalia ya mbu na kuna kiwango kikubwa sana cha ugonjwa wa malaria, hususan kwenye maeneo ya mikoa ya Kagera, kwenye upande wa kanda ya ziwa kule. Kwa hiyo ile dawa inapuliziwa kwenye ukuta. Tabia ya mbu huwa ana muuma binadamu, au kabla ya kwenda kumuuma binadamu ana tabia kwenda kutoa kwanza kwenye ukuta. Kwa hiyo akienda kwenye ukuta anakutana na ile dawa inaua, lakini ni ya gharama sana. Kama nilivyoeleza, inafanyika kwenye maeneo ambayo kuna mazalia ya mbu mengi na kuna kiwango kikubwa cha maambukizi cha ugonjwa wa malaria. Kwa upande wa kwetu hizi tunatakiwa tutumie vyandarua kwa kujikinga, Halafu vile vile tutumie kufanya zoezi la usafi wa mazingira. Dawa ya SP sio dawa ngeni, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inatumika kama tiba ya malaria, lakini ikaonyesha usugu wa vimelea, ndio ikawa imependekezwa itumike kama kinga tiba ya tahadhari wakati wa ujauzito. Kwa nini nasema kinga tiba? Inamsaidia kumkinga mtoto aliye tumboni asipate madhara ya malaria.